Kwa hiyo sisi mahali kwetu ni hapa kwenye kuhifadhi kizazi, kwa sababu wanadamu walivyoumbwa katika maumbile yao wana kitu ndani ya nafsi zao katika matamanio. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almunqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama, mpaka mwisho wa aya. Watu wamependezeshwa kupenda mali, kuwapenda wanawake na kuwapenda watoto. Kitabia ya mwanadamu ameumbwa namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyegawa dhuria kwa watu, akatoa nasli kwa watu, akatoa kizazi kwa watu, akampa anayemtaka. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa. Huyu anayemtaka anampa watoto wa kike watupu, yule mwingine akampa watoto wa kiume watupu, mwingine akamchanganyia watoto wa kike na wa kiume, na mwingine akamfanya kuwa tasa, hazai. Lakini kimaumbile ya mwanadamu amepambiwa yeye kuwapenda watoto. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika hapana vingine, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mtihani kwa mali na watoto. Kwa hiyo watu wamependezeshwa, wametiwa mahaba katika nafsi zao kupenda watoto, wawe wa kike au wa kiume. Na hili haliwezi kudhibitika kujua kwamba huyu ni mtoto wa huyu na yule baba yake ni yule, kama hilo halikuwekwa kwenye utaratibu wa ndoa. Kama kuzaana, kuku wanazaana, ng'ombe wanazaana, mbuzi wanazaana, na viumbe vingine vingi vinazaana, lakini si rahisi mtu akatofautisha kwamba kuku huyu, hiki kifaranga hiki baba yake ni jogoo huyu, na huyu baba yake ni huyu, kwa sababu hawakuwekewa utaratibu wa kuhifadhi nasili zao na vizazi vyao. Hivyo hivyo ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Sasa kwa wanadamu likawa jambo hili ni tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kila mtu ajulikane baba yake ni nani, na ili upatikane utaratibu wa kumpambanua mtu na baba yake kwamba huyu ni mtoto wa fulani na yule ni mtoto wa fulani, sheria ya Kiislamu ikaweka ndoa idhibiti kizazi. Ndio maana unaweza kujinasibu mimi ni fulani bin fulani bin fulani, ukajinasibu na baba yako kwa nasabu ndefu, kwa wale wenye kuzijua nasabu zao, lakini wajulikana wewe ni uzao wa mtu fulani. Na huu ni utaratibu umewekwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwekwa ndoa. Lakini tungekuwa twazaana kama mbuzi na kondoo na kuku na bata, basi watu wasingewajua baba zao waliowazaa, na wala wasingeweza kujinasibu na baba zao, jambo ambalo ni matlabun shar'iyyun, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, wanasibisheni watu na baba zao. Huo ndio uadilifu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana sheria pia imekataa wewe kujinasibu kwa asiyekuwa baba yako. Pengine una ami yako amekulea au mjomba wako, ukajinasibu mimi ni fulani bini fulani. Huyo fulani kumbe si baba yako, ni mjomba wako au ni ami yako. Sheria yasema hapana. Sheria imekuja kufanya ibtali ya atabanni, kuubatilisha mtu kujibandika watoto wasiokuwa wake. Ilikuweko katika jahilia. Kwa mfano Zaid bin Haritha alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammad, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akalikataa hilo ndani ya Qur'an na akatuamrisha sisi tuwanasibishe watu na baba zao, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, kama hamuwajui baba zao basi ni ndugu zenu katika dini. Mwambie yabna akhi, Ewe mtoto wa ndugu yangu, wa mawalikum, na ni watoto wa ammi zenu. Moja katika tafsiri ay wa abnau a'mamikum, yabna ammi, muite hivyo, lakini usimbatike, usimnasibishe na baba asiyekuwa wake. Utajuaje kwamba huyu ni mtoto wa fulani? Kwa ndoa. Kwa ndoa kama hivi, mwanamke ameolewa fulani, leo tumemsikia ameolewa na fulani, tunani Abdurrazzaq. Tutajua kwamba Aisha ameolewa na Abdurrazzaq, kwa yule ni mkewe. Na sheria yasema endapo huyu bibi aliyeolewa leo atajifungua ndani ya ndoa hii baada ya miezi 6, basi mtoto ni wa Abdurrazzaq. Sisi tutaangalia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mtoto ni wake. Chini ya hapo sio wako. Miezi 5 baada ya leo kadhaa, si mtoto wako, mtoto wa mama huyo. Yeye atatuambia babake nani. Nini zidhibitiwe nasabu, lazima zilindwe, kwa sababu ndoa haiwezi, yani mimba haiwezi kuwa chini ya miezi 6. Sawa, haiwezi ikawa chini ya miezi 6. Ukihesabu leo tarehe 27 mwezi wa 6 2025 na tarehe 10, bado sie kwa mujibu wa sheria. La qaddar Allah, nazungumza kama mfano wa jambo hilo, Allah asikadirie hilo, lakini lengo la ndoa hizi ni kudhibiti nasli, kudhibitiwa kizazi cha wanadamu, na huu ndio utaratibu wa Uislamu. Nchi ambazo au dini na mila ambazo hazijaleta udhibiti wa jambo hili, watoto huzaliwa tu, wakazaliwa tu, hawajulikani baba zao ni kina nani, kwamba huyu babake ni nani, haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna udhibiti wa hilo. Na utaratibu huo ukiendelea kiasi cha karne moja tu, basi udhibiti utapotea kabisa, kwa sababu watu watazaana bila ya mpangilio. Sheria ya Kiislamu haulitaki jambo hilo, na kwa sababu hiyo pana taratibu ndani yake ahkamu nyingi. Miongoni mwa hizo ni masuhulia ya malezi, wazazi kuwasimamia watoto wao, baba kubeba majukumu yake, lakini pia kuna mambo ya mirathi na uwalii. Huwezi kurithiwa na mtu asiyekuwa mwanao wa kumzaa, kama ikiwa ni katika njia ya albunuwa. Far'un warith, far'un warith, tanzu yenye kurithi ni lazima itukane na wewe kwa njia ya halali, kama wewe ni mwanamme. Haya ni mambo ya kisheria zaidi, kwa maana kwamba mtoto anayezalikana na wewe, wewe ndiye baba yake wa kumzaa, au amezaliwa na mtoto wako wa kiume, huyu ni mtoto wako, anastahiki kukurithi. Lakini kipengele kikubwa ni ndoa. Kama hakuna ndoa, hakuna mirathi hapo. Sheria yataka watu waozeshe wanawake ili uwe walii, baba wewe au babu, basi ni lazima mtoto huyu awe alipatikana katika ndoa. Kama ni nje ya ndoa, wewe huja kuwa walii wa kuozesha ndoa hiyo. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo haya yote ni lazima yahifadhiwe, yarekodiwe, ili utaratibu wa sheria ya Kiislamu ufuatwe.